Lakini kitu kingine kizuri, keji hizi zimepunguza sana nafasi. Banda zima lilikuwa linaweza kutunza kuku 1200 mpaka 1300 na kuku walikuwa wamebanana sana, lakini kwa kutumia keji hizi tumeweza kuku wote kuwaweka katika keji hizi na bado banda tumebakiza eneo kubwa kama mita 10 kwa mita 4 ambao unaweza tena ukaongeza kuku 1000.
Watazamaji wetu, cha kuwakumbushia, ukihitaji keji bora na za kisasa kwa kuanzia kuku 50 na kuendelea, ukifika Mkulima Smart utapata huduma nzuri, utapata keji nzuri na tutakuhudumia vizuri.
Kwa hiyo basi mfumo wa keji, sehemu unaoweza ukafuga kuku 1000 unaweza ukamultiply ukafikisha kuku 2000 mpaka kuku 2500. Lakini kingine kitu kizuri katika hizi keji zetu tumeongeza mfumo wa mayai ambao kuku wakitaga mayai yatatiririka kutoka kule yatakuja hapa. Kwa hiyo mfugaji au vijana wanaosaidia shambani basi itakuwa imewapunguzia muda wa kuhudumia, muda wa kuokota mayai, na mayai wataokota kwa mara moja. Lakini vile vile huu mfumo wa mayai utasaidia kupata mayai ambayo ni bora. Kwa hiyo utaondoa uwezekano wa kupata mayai yenye crack, mayai yenye uchafu ambayo yanapunguza thamani ya hayo mayai sokoni. Lakini kitu kingine unaweza kugundua kuwa katika section moja tumeweka kuku 30, kwamba labda section A kuku hawatagi kama inavyostahiki. Kwa hiyo utaweza kuweka uangalizi wa hali ya juu. Kwa hiyo basi, watazamaji wa vipindi vyetu vya Mkulima Smart na Shamba Darasa TV, tunaomba muendelee kufuatilia vipindi vyetu, muendelee kujifunza na msisite kutupigia simu zinazoonekana katika video hii ili muweze kupata huduma kutoka Mkulima Smart. Wafugaji wengi wa kuku changamoto yao kubwa ni magonjwa, ambayo magonjwa yenyewe yanatokana na uchafu. Kuku kula kinyesi, kuku kunywa maji yasiyofaa, lakini vile vile uwezekano mkubwa wa kuku kudonoana. Sasa leo tutaongelea magonjwa yanayotokana na uchafu. Kama unavyoona hizi keji zetu tumeweka gata. Hizi gata ndio tunaweka chakula. Kwa hiyo hamna uwezekano kuku kutoka ndani ya hiki chumba kuja kunyea hiki chakula kikapata contamination.
Ili kupata mafunzo zaidi, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Pia usiache kulike, kucomment na kushare kipindi hiki.